President William Ruto closest ally and point man Kiharu MP Ndindi Nyoro was today in Wundanyi in Taita Taveta County.
Mnanielewa? Utamwona pale katika list kwamba yeye ndio one of the MPs ambao ameperform vizuri sana. Are you getting me? Eh? Mnanipata ama mnipata? Yeye pia ni? Ati yeye pia ni? Mbona asikia? Ni hatua gani ambazo amezipiga tayari Mheshimiwa mbunge wetu Danson Mwashako?
Professionals ama wale ama experts ambao wametutengezea hiyo strategic plan ambao wanaitwa Suluhu Think Tank wako hapa na wametutengezea strategic plan ya constituency yetu ya Wundanyi. Sasa baada ya kujulisha tumefika wapi, tutawaeleza tunaenda wapi, ili tunapofanya haya yote, ili wakati ninapofanya kazi mimi kama mjumbe wenu, mwe mnajua malengo ama tunapanga kufanya nini. Kile sitafanya katika ofisi yangu ni guesswork. Sitaki kufanya kazi bila kujua tunaelekea wapi. Lazima tuwe na mtazamo na mpangilio mwema wa pale tunataka kwenda. Alafu lingine ambalo litakuwa la muhimu, na najua wazazi wengi wamekuja kwa sababu hiyo. Najua Januari mlijiandikisha kwa masuala ya basari. Na unajua katika mambo yetu ya basari sisi hapa Wundanyi, maybe Mheshimiwa Ndindi Nyoro, najua nasema kwa uchache kuhusu vile unavyofanya pale Kiharu. Hapa Wundanyi kile tumefanya siku hizi hatuna mambo ya forms za basari. Hawa wananchi zamani walikuwa wanachukua fomu wanapeleka sijui kwa chifu, wanapeleka kwa mchungaji, wanapeleka shule. Hayo mambo yote tulitoa hapa Wundanyi. Siku hizi hapa Wundanyi ukitaka, kama unasikia unahitaji usaidizi wa basari, unakuja unajiandikisha jina tu na hiyo inatosha. La tatu na la muhimu, tutatoa pesa ya basari hapa. Na ndio kwa sababu leo walimu wetu wakuu wako hapa. Leo nafikiri niko na principals wote wa shule za upili na pia niko na principals wa shule za primary. Ili walimu wetu wa high school wachukue barua, wachukue cheki zao. Sasa hakuna kufuata cheki kwa ofisi. Pesa za watoto wenu ziko hapa leo. Tumekuja nazo zote. Leo tutakuwa tunatoa milioni 50 ya pesa ya basari katika Wundanyi constituency. Kwa hivyo pesa leo kutoka Monday, kazi ya walimu na bursars ni kuandika receipts, lakini pesa inafika shule leo. Na tuko na pesa hiyo hapa na tutazindua hiyo mpango wa disbursement ya basari ili shule zinapofungwa unajua balance yako imebaki ngapi. Tayari Mheshimiwa Mwashako na hazina ya CDF tutakuwa tumelipa sehemu yetu. Kwa hivyo haya mambo matatu tutayafanya hapa kwa haraka.
Natumikia nchi yetu ya Kenya kama chairman wa Budget and Appropriations Committee. Na pale tunasaidiana sana na rais wetu kwa mambo ya kupanga uchumi wa Kenya. Na wacha niwaeleze kabisa kama wadosi wetu wananchi wa Kenya, president wetu ameng'ang'ana sana. Na ni vizuri niwaeleze mwaka ambayo imeisha, na tuko kamati moja na Mwashako anajua, Kenya ilikuwa kwa kasi, kwa sababu kwa GDP ya Kenya ama uchumi tulikuwa kwa 5.5 to 5.6% year 2023. Na katika ulimwengu ile taarifa inatolewa, Kenya was the 29th fastest growing economy in the world. Lakini pia kuna mambo mengine tunaangalia kwa kiuchumi. Ya pili ni bei ya bidhaa ambayo tunaita inflation. Inflation imeshuka, karibu ilikuwa inaenda ile tunaita double digit, karibu ifike 10%. Sasa iko katika 6.3%. Lakini hiyo sitaki kudwell sana. Nataka niseme rais alitueleza hivi. Hataki uchumi wa Kenya itangazwe kwa magazeti. Anataka tufanye mwafaka na policies na allocation mzuri ya pesa, ndio uchumi wa Kenya haisomwi kwa gazeti, Mkenya anaisoma kwa mfuko yake kwa fedha.
Nyoro speaking firm and telling Kenyans what the government under the stewardship of President William Ruto has done so far to fulfill its manifesto.
Barak, you know he was very strong, number 2.
Oh, yeah, yes, not the second. The equipping we will think of.
Oh, yani itakuwa complex ya oh, many.
Watalii wakija Tsavo, they visit us for information about Culture.
the entire area. Sasa nimeona.
It is a vision that we have.
Familia mingi ziko na watoto katika shule. Hiyo ni ngao ya kuweka wananchi wote sawa. Na hiyo ndio tumeweka fedha ya juu zaidi. Education sector ndio tunaweka 27% of the entire national government spending in the Republic of Kenya. Na katika hiyo fedha ya elimu, walimu wetu wako hapa, and I recognize the chair for KESA na wa KEPSA. Tumeweka fedha katika ile bajeti inaanza kazi Julai, 26.3 billion shillings, ambayo hiyo fedha tumeambia TSC, wale walimu wetu wa JSS walichukuliwa kwa njia ya internship, tunataka 26,000 of them wapewe permanent and pensionable jobs by TSC. Na katika hiyo fedha tumesema TSC lazima iajiri walimu wengine 20,000 katika the next financial year. Katika hiyo bajeti pia tumeweka fedha ya kushikilia wakulima wetu wote. Ukulima inasaidia uchumi wa Kenya kwa njia mingi. Ya kwanza, vile mnaona hata dola inashuka na shilingi inapanda, ama shilingi ya Kenya inapata nguvu. Kitu moja ambayo tumefanya kama nchi ni kitu inaitwa incentivizing production, ama kwa kimombo hiyo tunatarajia ifanye kitu inaitwa import substitution. Ile chakula tunaagiza nje, tunaangalia ni vipi mkulima wa Kenya atailima asaidike mwenyewe. Na ndio maana tunaweka fedha mingi katika ukulima. Ukulima wa chakula tunapeana fertilizer. Na hiyo fertilizer, hata ile tatizo imekuwa, rais najua ametatua maneno ya distribution ya fertilizer. Na katika hiyo fertilizer, tunapeana fertilizer inaitwa crop specific. Kama unalima mahindi, unapewa fertilizer inaambatana na mahindi. Kama unalima bidhaa ingine ya chakula, unapewa fertilizer ambayo ni bora zaidi kwa hiyo ukulima. Na hayo maneno yote ni kusaidia kwa sababu agriculture is the biggest employer in Kenya. Na tunataka tuongeze productivity ya wakulima wetu. Tumeweka pia maneno ya inputs ya edible oils. Nyinyi kama wadosi wetu, wananchi wa Kenya, ni vizuri mjue, kwa zile bidhaa tunaagiza kutoka nje ya Kenya, zile bidhaa ambayo tunafanya import, number one ya Kenya ni oil. Oil ya gari na viwanda, petroleum na hiyo products. Lakini bidhaa ya pili ambayo tunaagiza kutoka nje ni bidhaa inaitwa edible oils. Edible oils ni mafuta ya kupikia. Katika zile bidhaa, imports is the number two import in Kenya, which is edible oils. We spend over 100 billion shillings paying other people kwa mafuta ya kupikia chakula. Na ndio katika budget tumeweka inputs ya zile bidhaa zinasaidia kukuza, ile inasaidia kutengeneza edible oils. Vitu kama canola, vitu kama sunflower, kwa sababu tunapea wakulima mbegu walime, ndio hiyo bidhaa tunalipa wakulima wengine nje, tunalipa wakulima wetu wa Kenya.
Pamoja na mheshimiwa wetu, mbunge wetu, anataka atufanikishe. Tunaenda kukabidhi mipango ambayo tumepanga kwa ajili ya Wundanyi constituency. Kwa maana naamini kwamba siku ya leo mipango ambayo
Our fund, our farm Wundanyi, Mr. Charo, aweze kufika hapa. Karibu sana Captain Emmanuel Mwashumbe.
Kitu ingine ambayo najivunia sana, tumeweka pale katika bajeti. Katika Wundanyi constituency, kuna katika watu 100, watu 40 hawana stima. Katika Taita Taveta County, katika watu 100, watu 50 ama households 50 hawana stima. Rais akasema hii haiwezi endelea kwa nchi ambayo inataka kutake off vizuri kwa kiuchumi. Na ndio maana pesa ya ile huduma tunatoa katika uwekezaji wa stima in rural areas, ambayo inashikiwa na REREC, walikuwa wamepewa bajeti ya bilioni 9. Rais akatuambia tuongeze bilioni ingine 12 katika kuweka stima katika rural areas za Kenya. Na katika hiyo fedha, watu wa Wundanyi munisikize vizuri, na Canon pia, Canon Peter, ndugu yangu unisikize, ile alikuwa anasema huyu Mwashako. Rais alisema katika all the 290 constituencies za Kenya, mbunge wa hiyo constituency ataangalia kwenye hakuna stima. Na mwaka tunayokuja ya kiserikali, every constituency itapewa shilingi milioni 50 ya kuweka stima. Na katika hiyo maneno tumesema REREC wananunua mpaka meters.
Wakikuja katika kijiji, wanaweka stima, wanaweka mpaka mita, Kenya Power inakuja tu kuendelea. Kwa sababu tumeona hapo awali, REREC walikuwa wameweka stima, wakiweka stima, Kenya Power wanatake whole year kuweka mita. Hiyo sasa tumesema ikwame, REREC wanamalizia kazi yote. Na pia pale bunge tuko na chairman anaitwa Engineer Kawaya wa hiyo maneno ya stima. Na tumeongea na yeye juzi. Tunataka tufanye liberalization of the purchases of meters. Vile unaenda katika hardware, unanunua waya ya kuweka stima kwako nyumbani. Tunataka Kenya Power wakuwe na distributors ambao ni electronic shops ama electrical shops za Kenya. Let me repeat. Tunataka kama bunge, we have liberalization of meters because we want hii maneno ya stima kuchelewa kwa sababu ya mita. Tunataka shops zile zinauza bidhaa za stima wapewe hiyo certification, wakuwe wanaweka mita. Wewe ukiangushiwa stima, unaenda unanunua mita kwa duka, mtu wa Kenya Power anakuwekea. Because that will create efficiency in the access of electricity in the Republic of Kenya. Jambo lingine nikienda kumaliza, hapa naona kuna wakongwe wengi, wazazi wetu ambao wamefikisha miaka 70. Na kuna wale severely disabled, na kuna pia our brothers and sisters ambao ni orphans ambao walisema last year wajiandikishe. Tuko na taarifa mzuri. Wale walijiandikisha last year, 70 years and above, severely disabled and orphans. Hii mwezi, tukienda sana mwezi inakuja, wale waliandikishwa last year, mtaanza kupata your cash transfer. Na tumesema hawa wazazi wetu, saa ingine tunawatumia hiyo pesa ya cash transfer katika bank. Mtu anatoka kijijini pale, anaenda Voi kupiga foleni katika bank. Tumesema hiyo tunabadilisha. Tukue tunawatumia our 70 years and above parents, the severely disabled and the orphans who are getting cash transfer from government. We want them to be receiving their money on mobile phone katika M-Pesa. Wanatolea hiyo bidhaa kwenye wako, tunaweka gharama yao chini. Tuko sawa sawa? Kuna mengi ambayo tumepanga ya njia ya kiuchumi.
Wundanyi. Hajasikia bwana. Kipurupuru ni nini? Umeelewa? Unanipata? Inaitwa Findo.